Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Moto utakuwa ni mkubwa sana kwa sababu wasanii wangu sio wasanii ambao wewe wenyewe mnajua. Ili msanii wangu aachie ngoma. Simuona Stasha ameingia pale huko. Joel sisi yupo pale. Wana miezi hivi hawaachii kazi. Na wasimamia vilivyo. Yaani ili msanii aje aachie project na kisha project hata Diamond akipost hakuna mtu atabeza kwamba Diamond amepost kitu kibovu. Kwa hiyo moto utakuwa ni mkubwa, tusubirie tu. Stasha yupo mbioni kuachia project very soon. Anaachia project nafikiri mwezi wa 7 mwanzoni tunaanza kumuona Stasha Chap. Yeah.
Na kipi labda ambacho unakuwa unakizingatia sana kwenye kuwafanya wasanii labda wachelewe kuachia kazi?
Nazingatia sana discipline kwenye kazi, yani usafi wa kazi kwanza. Kazi na usafi wake. Yaani sio naropoka tu na unakurupuka kitandani unaenda tu studio, oya tuimbe hey, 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 a a. Oya andika kwanza tuone ulichokiandika. No, hii hapa toa, hii hapa weka, hii hapa toa, hii hapa. So mpaka hivi nimekuja studio, nimekuja kusimamia. Nihakikisha kwamba hakuna uchafu wa aina yoyote. Ngoma imetoka ipo soft, nimwachie producer kazi yake afanye mixing na mastering. Kwa hiyo msanii akiweka makopo makopo, siachie hiyo ngoma chini ya miguu. Chini ya miguu yangu hiyo ngoma haitoki. Mimi sina kuambia.
Na labda kwa upande wako unakuwa una play nafasi gani, labda tukiachia mbali masuala ya kukosoa, ukosoaji, unakuwa una play pia kwenye uandishi au?
Yes, na play pia kwenye uandishi kwa sababu ninapokosoa msanii wangu anapoishiwa idea lazima mimi niandike sasa pale. Kwa msanii wangu anaweza akaandika nyimbo akamaliza, then nikaja imba akaimba kama no, hiyo voice haijakaa vizuri. Panda hapa shuka hivi. Au hapo ulivyoandika no haijakaa poa. Kwa jamii kidogo atasikia ukakasi. Toa hiyo, ngoja tuweke hii hapa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho huwa na play sana.
Lakini mbona kama kidogo ni kama mwachi distance au umewaambia labda wasitishe kwanza kuachia kazi yao? Maana si wiki hii unaachia kazi yako.
Naachia kazi yangu wiki hii.
Oh, ya Stasha na yenyewe vipi? Au unaziendesha zote moja kwa moja?
Inafuata. Inafuata yeah, kwa sababu hii ya kwangu kipindi mimi naachia hii Stasha huku tayari ipo mbioni, yani tunasubiri producer amalize. Tutakuwa mbioni kumaliza kila kitu, cover spectrum kila kitu nini, tunaanza kumpromo, tunaanza kutangaza. Then tunaachia, tunashoot. Kwa sababu Stasha yeye hatuachia audio tu yenyewe, tunaachia moja kwa moja na video. Yeah.
Upinzani umekuwa mkubwa kwa hapa kwetu. Jumamosi nafikiri ndio unaachia kazi yako. Lakini pia Jumamosi kuna kazi ambayo inaweza ikatoka ya Kizoboy. Jumamosi hiyo hiyo kuna kazi ya msanii mwingine ambayo sijui ni Vibration, sijui ni timu gani hiyo, na wenyewe pia wanaachia kazi. Hakuna labda kale kauoga kwa kusema kwamba mimi natakiwa nirudi nyuma labda pengine kwenye kurudisha mguu, kutoa taarifa mpya.
Wewe uoga labda waulize wao. Mimi kitu ambacho nilinyima kwanza ni uoga. Nishanyumaga uoga kitambo sana. Toka nilivyozaliwa nilizaliwa mimi sio muoga mpaka leo. Na ndio maana mimi ukiona vitu vangu mimi nafanya kwa uhakika. Ukinitisha napita pale pale uliponitishia. Ndio nakupitaga mimi.
Lakini yes, lakini pia hapo hapo pia Nyagomani anaachia ngoma yake na Chino wiki hii.
Haina shida. Mimi nishawahi kuachia ngoma moja kwa moja siku hiyo moja na Founder. Kipindi kila anachia sijui ngoma gani, kuna ngoma aliachia sijui Dar es Salaam sijui nini. Tuliachia siku moja. Tutakutana YouTube huko huko tupambane. Yes. Mashabiki si wale wale wanaenda huko wanaenda huko. Mshabiki anaweza akasubscribe kwenye channel 100. Na zote akaangalia ngoma, akaongeza viewers. Yeah, kikubwa tu aachie tu.
Waachie.
Yeah.
Swali la kizushi kwenye kwenda kumalizia sasa. Sasa hivi ni kama Nyagomani anajipanga kuachia kazi yake na Chino, lakini pia kulikuwa na zile tetesi za mbali za kusema kwamba Nyagomani anaweza akawa na ngoma na Founder ambao pengine haijathibitishwa kwa asilimia kama kubwa. Lakini kwa upande wa manager wa Founder anadai kwamba lolote linaweza likatokea muda wote. Kwa namna ambavyo unaona level za Nyagomani amefikia na Founder, unahisi kwamba kidogo ndo wameingiliana, level zimeshakuwa kama sawa hivi, au labda kuna mmoja yupo nyuma mwingine mbele?
Founder yuko mbele.
Kwa nini labda ili unaweza ukalizungumziaje kama chache, labda tukisema tuchakachue level ya Nyagomani kwa sasa na Founder?
Kwani kwa sasa level yake iko wapi kwani? Zile comment za kina Rayvanny. Level yake ni ya chini sana sasa. Yeah, bado ana level ya chini kwa sababu tungekubali kama ana level ya juu kama angekubali kwanza taifa lake. Kama anajiamini yani. Alafu hakuna nyimbo yote ya ajabu. Oh, ile nyimbo inaeleweka. Ushasikiliza? Kile Kiingereza umekielewa? Yaani kuna vitu vingine bana ukubwa wengine yani level gani hapo? Bora atafonda nyimbo zake Kiswahili kinaeleweka, Bongo Flava fresh nimetakata. Yeah.
Hivi labda ukipewa nafasi ya kutofautisha Nyagomani na Founder unaweza ukawatofautisha kivipi? Maana kwa sasa kuna watu wanasema kwamba Nyago sio kutofautishwa tena na kulinganishwa labda na Follow ni nini. Tuseme labda tulinganishe Nyagomani na Founder kutokana na level zao.
Akalinganishwa, Founder anafanya muziki classic, mwingine anafanya kelele.
Kwa Nyagomani bado ni kelele.
Bado ni kelele sana. Si usubiri. Tunaenda mbali kwani. Founder anafanya muziki classic, alafu Founder yeye yupo chini ya usimamizi wa mtu mkubwa Babu Tale. Nani ya eti Babu Tale. Babu Tale ya. Kwa hiyo ni vitu vile tofauti. Founder anaimba muziki classic. Yeah, muziki ambayo ni mzuri, real R&B.